Kama alivyosema wataalamu pale, kwa siku tunahudumia zaidi ya takriban wagonjwa 2000 wa uraibu kwa ajili ya kuwapa dozi. Na niwashukuru sana ndugu zetu hawa ambao tayari ni waraibu kwa kuja kwa ajili ya kupata dozi. Tumeona pale leo ushuhuda yule kijana aliyeanza methadone miaka 3 iliyopita, ameweza kugraduate, ameweza wakapelekwa kwenye mafunzo kupitia program hii kwa sababu ukisha graduate unakwenda kwenye mafunzo ya vocation, mafunzo ya ujuzi. Na hiyo tayari ni fundi na amekwambia tayari ameoa, ana mtoto, maana yake tayari sasa jamii ameshakuwa accepted na jamii. Hili kwetu sisi kama serikali linatusaidia sana kuwasaidia vijana kuweza kurudi kwenye jamii, lakini pia unaweza ukaona kijana kama huyu yeye peke yake amekwambia ameweza kuwasaidia watumiaji madawa wengine vijana zaidi ya 74 kuja kujiunga na kliniki. Kwa sisi kama serikali, mimi na nyinyi waandishi wa habari, niwaombe sana tuendelee kutoa elimu. Waraibu wanapona. Akizingatia masharti ya dawa, waraibu wanapona. Kikubwa kwamba pamoja na taarifa zingine nzuri ambazo tunazitoa vyombo vya habari za kupasha umma na kutoa taarifa mbalimbali, niwaombe sana mtusaidie serikali kuwafikishia taarifa vijana wetu na makundi kwenye programu zenu mbalimbali. Tuwaambie watu wasione haya kuja kupata matibabu. Na mraibu tusimnyanyapae. Mraibu ni mgonjwa. Yale matendo anayofanya anayafanya kwa sababu ni mgonjwa. Kwa hiyo tumsaidie. Tunapomsukuma mbali, tunapomtenga, tunapomwona hafai, tunazidi kumwongezea ugonjwa. Na kama tulivyoona pale kwenye kituo chetu cha methadone, akija kama ana changamoto atapimwa, kama ameathirika ataanzishiwa dawa, kama ana kifua kikuu atatibiwa, lakini pia kama anayo magonjwa mengine pia atapata huduma, lakini pia atapewa counseling. Kwa sababu unajua jamii ikishakukataa wengi wanashindwa kuacha kwa sababu anajiuliza maswali, hivi watu niliokuwa nao itakuwaje? Mimi mbona kama nimechelewa? Lakini mimi niwatoe hofu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama yetu Samia Suluhu Hassan anawaomba vijana wote, wazazi, wanajamii na Watanzania kwa ujumla, na mimi mkuu wa wilaya Temeke ninawaomba mnisaidie kufikisha ujumbe huu. Tunaomba waraibu wote walioko mitaani, walioko majumbani, muwasisitize waje kupata methadone, waje kupata matibabu. Ule ni ugonjwa kama ulivyo ugonjwa mwingine. Tukisema kwamba huyu unajua alipata, usiangalie aliingiaje, tuangalie tunamtoaje kumrudisha kwenye jamii. Tunapoteza nguvu kazi kubwa, tunapoteza vijana wengi kwa sababu ya kushindwa kupata right information. Mimi natamani hata ingewezekana kwenye vipindi vyenu vile vinavyopendwa na vijana vya muziki, sio vya vitu gani, muweke hizo shuhuda. Kwa sababu mtu haamini kwamba hivi nitapona kweli. Lakini unaona akija akawa treated vizuri anapona. Asanteni.